Tolewa ufafanuzi na mamlaka.
Ah, okay.
Yeah. Sasa tufahamu kwamba mamlaka ilitoa statement na naamini katika magazeti yetu mengi leo ipo.
Imeandikwa.
Kwa hiyo watu wafuate ule utaratibu.
Okay.
Utaratibu ule ndio ambao utakuwezesha wewe kuomba kibali mamlaka ya mawasiliano.
Aha.
Alafu kwa utaratibu huo basi tunaweza kuendelea kupata huduma.
Okay.
Yeah.
Kwangu mimi naona yani sio kitu kibaya. Naona ni kitu kizuri kwa sababu adha ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo naweza nikapongeza, sijui kwa msikilizaji ambaye labda anaweza akawa na maono na hoja tofauti, lakini to me naona it is very well okay, kwa sababu unakuta mtu mmoja ana simu 5, simu 6. Mimi ninaye rafiki yangu ana simu karibu 6. Mtandao ni huo huo mmoja, lakini simu kaeka hii, kaeka hii, kaeka hii, kaeka hii. Kwa hivyo yani naona to me is very good. Sijui kwa Mtanzania ambaye utapiga simu kupitia 0653 23 13 52 uweze kuuliza maswali yako moja kwa moja.
Sawa.
Na sasa naona kwenye line simu tayari zinaingia. Sijui tupokee.
Labda wakati simu inaingia, labda ndugu wetu Thadayo Ringo, muda huu tunavyozungumza leo tarehe 2 mwezi Julai mwaka huu, mtu mwenye laini mbili za mtandao mmoja yuko kwenye hatari ya kukumbwa na ile adhabu ya kulipa faini na ikibainika anamiliki.
Yes.
Muda huu tunaozungumza, yani sasa hivi saa 3:26.
Okay, nadhani watu hawajasoma ule ufafanuzi.
Okay.
Karibu tusaidie.
Ndio kwanza umetoka, kwa hiyo watu hawajasoma. Basi tushirikiane kusoma ule ufafanuzi.
Ndio. Okay.
Tuna hatua mbili katika urasimishaji. Kabla hujarasimisha, hatua ya kwanza una hakiki zile taarifa zako. Yaani watu wengine, unakumbuka tulikuwa na changamoto kwamba mtu anagundua kwamba namba yake ya NIN, ile namba ya kitambulisho ya taifa, imetumika kusajili line ambayo yeye haifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya, kwanza zitambue zile line ambazo umesajiliwa na namba yako ya kitambulisho imesajiliwa kwenye mtandao husika. Kwa hiyo ingia kwenye ile eneo lako la kuandika ujumbe, kuandika, kupiga simu, bonyeza nyota 106 reli. Baada ya kubonyeza 106 reli utaona pale maswali. Kuna ile sasa unatakiwa kuangalia namba yako ya kitambulisho imetumika kusajili line ngapi. Na hatua hii imetolewa mpaka itakapofika tarehe 30 watu wote wawe wameshafanya hiyo hatua ya kwanza.
Mpaka tarehe 30 mwezi huu.
Mpaka tarehe 30 mwezi huu. Sasa hapo ndio unaposema utaratibu ndio unatolewa, kwa hiyo tunafuata ule utaratibu.
Okay.
Hatua ya pili, kuanzia sasa unaweza kwenda kwa mtoa huduma ukarasimisha namba zako. Kuanzia jana una uwezo wewe kwenda mwenyewe kwa mguu ukaenda kwa mtoa huduma kwenye ofisi zao ukarasimisha, au kwa wakala ukarasimisha.
Yani kwenye mitandao ya simu.
Ukawa sasa umeshasema kwamba laini hii na hii ndio naitambua. Lakini ukiwa pale ulipo popote ya mtandao mmoja,
Ya mtandao mmoja au unaweza kurasimisha hata laini mbili.
una uwezo wa kurasimisha idadi yoyote ya laini provided, ili mradi utoe sababu.
Okay. Utoe sababu kwa yule mtandao ama TCRA.
TCRA ndio wanaotoa kibali.
Okay. Yani kwa muda huu ambao umesema labda
Okay, sasa wewe unaenda kwa mtoa huduma.
ndio.
Ukiwa pale kwa mtoa huduma, mtoa huduma atachukua zile taarifa zako, ataziingiza kwenye mtandao na sisi tutazisoma ndani ya mtandao. Hatusomi, ndio ile tunasema sio barua. Kwa hiyo tutasoma ndani ya mtandao, tutaona sababu zako ndani ya mtandao na tunajibu. Na ili ujibiwe ni takriban kama dakika 5 tu.
Oh, basi mimi ulivyosema kwa habari ya kuja kurasimisha taarifa zangu, yani nije nitolee sababu, nikadhani kwamba nitalazimika kuja TCRA.
Hapana.
Oh.
Wewe kwa sababu upo Dar es Salaam labda unaweza kuja TCRA, lakini kuna watu wako mbali, wako Mbeya,
Wako mbali mbali.
Aha.
wako Sumbawanga, wako Kagera, hawezi kusafiri kuja TCRA kwa ajili ya
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kupitia yule wakala wa hiyo kampuni ya simu ndo nitampa taarifa zangu, ataziingiza kwenye website labda ya TCRA huko na nini na nini, kwenye ule tuseme ule mtandao, kwenye ule mfumo.
kusajili kupitia kwa wakala ile. Exactly, kwenye yeye anajua kwenye ule mfumo yeah, ambao ni kielektroniki.
Okay, good.
Rita, kuna swali
Okay.
Sasa hiyo, subiri kidogo, hiyo imeanza tangu jana, lakini itakapofika tarehe 1 mwezi wa 8 bado una uwezo wa kufanya wewe mwenyewe ukiwa nyumbani, ukiwa chumbani kwako.
hapa. Okay.
Ndo hicho nilichokuwa nasema kwamba hakuna anwani, tuingie moja kwa moja wananchi.
Kwamba hiyo sasa tutaanza tarehe 1 mwezi wa 8. Ndio maana nimesema kuna utaratibu.
Okay.
Yeah, tumetoa hizi mpaka siku 30, mpaka tarehe 30 Julai watu wathibitishe kwanza zile namba zao zilizosajiliwa kwenye mtandao husika kwa kitambulisho chake. Sawa?
Sawa sawa.
Na baada hapo kama hujathibitisha namba yako tunaifuta.
Do.
Okay. Good.
Kwani kuna namba ambazo sasa hivi hazijasajiliwa na zipo hai zinafanya kazi?
Ambazo
Na hasa
Ambazo zimesajiliwa kwa kidole, fingerprint, ambazo hazijasajiliwa kumradhi, ambazo ziko hai zinafanya kazi?
labda niseme hivi, ili kusajili kulikuwa na hatua mbalimbali.
Ndio.
Kuna watu walisajili, kama mnakumbuka, kuna watu walisajili kwa vitambulisho vya kazi, vitambulisho vya shule, vitambulisho vya kura, vitambulisho vya taifa, wengine walikuwa vitambulisho vya
mpiga kura ya taifa. Hivi leseni ilikuwa inakubalika?
ilikuwa leseni ya udereva na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi vyote kwa sehemu kubwa vilibaki tu vile vitambulisho ambavyo vinasajiliwa na serikali na alama za vidole zipo. Kwa hiyo hakuna ambaye anatumia line hajatumia katika vile vitambulisho,
Ambavyo umevitaja hapa na kuviorodhesha
hasa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi, mpiga kura na kitambulisho cha taifa.
na vya taifa.
Sasa hivi tunachohakikisha ni kwamba tunamalizia kuclear zile ambazo hawajapata namba za NIDA kwa vitambulisho hivyo viwili tu. Yeah. Kwa hiyo na yenyewe ikifika mwezi wa 8 tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo hakuna ambaye hajasajiliwa kibiometria ambaye yupo anatumia line hiyo.
Msikilizaji, karibu. Karibu kupitia 0653 23 13 52 na 0683 80 30 86 na kuona hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Habari za studio, dada Rita Chuaro, Samson Chazi na mgeni wetu
Nzuri sana, tuko vizuri.
Salama.
Karibu, majina yako na utuambie simu unapiga kutoka wapi?
kutoka Gongo la Mboto. Naitwa Nasibu Nziko 88.1.
Karibu sana Natsi bwana kusikiliza mkuu wa kitengo Mr. Ringo.
Nashukuru sana. Kwanza yani ilikuwa tutufe na pressure, ila nashukuru kwa ufafanuzi, kwa sababu wengine tumesajili laini zaidi ya moja kwa sababu ya kazi na nyingine kwa ajili ya mawasiliano nyumbani.
Ndio.
Lakini tatizo liko kwa hawa matapeli. Je, hao wanawakabili vipi? Maana tunasumbuliwa mno. Karibu.
Sawa, asante na kushukuru Nasib.
Sasa.
Nadhani tupokee simu nyingine kwa sababu hili swali ni kama lishajibiwa kwamba matapeli mojawapo ya dawa yao ni hii.
Na mimi nilitaka kusema kwamba huyu bwana nilishindwa kushika jina,
Ya kukata mzizi wa fitina.
Nasibu.
lakini Nasib, sisi amejibu mahitaji ya wananchi.
Nasib Nziko.
Wananchi wanachotaka ni kuwa salama. Yeah.
Labda huenda kwa sasa hivi, kwa mfano hata mimi jana nimepokea message inasema mwanangu kwenye line ya simu, naona kuna simu inaingia hapa.
Ndio.
Nafikiri. Hello.
Habari ya asubuhi.
Habari yako?
Nzuri, karibu. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Constantine Ramson kutoka maeneo ya Muri wa Singida.
Sawa, Constantino, karibu ulize swali.
Wenyewe kwa sababu hii usajili inaenda kielektroniki zaidi, natumia alama za vidole. Sasa sijui sasa kwa wale matapeli ambao wana laini zaidi ya mbili, kwani hamna uwezekano wa kuwakamata? Maanake mtu akiwa na laini tatu, sidhani kama kutakuwa na tatizo, maana si atakuwa na jina lake na picha yake sipo kwenye mtandao.
Kwa hiyo kama nakuelewa Constantino, complaining yako tungeachwa tu tuendelee na umiliki wa laini zetu wa simu kampuni moja hata 7.
Mimi ninachohitaji, kwa sababu mtu atakuwa amefuata zile taratibu za usajili hata akiwa na laini sita, lakini maadamu amesajili kwa jina lake na picha yake iko kwenye mtandao.
Labda unafikiri wewe kama mwananchi kuna kitu utapungukiwa kwa kumiliki laini moja tu ya simu kwa mtandao husika?
Hapana.
Ndipo lazima kutakuwepo na tatizo mahali fulani, kwa sababu mtu akiwa na laini mbili anajua kwamba hii naitumia kwa sababu ya hii hapa na hii naitumia kwa sababu hii hapa.
Ila pia TCRA hawajazuia, nenda kajieleze kwa nini unataka laini zote hizo.
Okay, ninashukuru basi, na mimi niseme labda hao matapeli wa mtandaoni wa kusema kwamba tuma hela kwenye namba hii, na sijui unasajili kwenye mitandao ipi, na unapoitafuta hiyo namba unaambia hiyo namba haipo. Sasa sijajua kuna tatizo gani kati ya hiyo mitandao.
Labda ya ni swali zuri sana ndugu yetu Thadayo Ringo.
Hapo sasa safi. Constantino.
Okay, labda niseme leo tujikite kwenye ufafanuzi. Tujikite kwenye ufafanuzi wa hui, lakini kwa faida ya muulizaji na kwa faida ya yetu sote tuseme.
Okay.
Kwanza tufahamu kwamba wizi ni kosa la jinai, na tufahamu kwamba makosa yote ya jinai hushughulikiwa na jeshi la polisi.
Ndio. Ndio.
Yaani hapo tukielewana hapo inakuwa rahisi watu wengi kuelewa. Mamlaka ya mawasiliano, watoa huduma, tunafanya kazi na jeshi la polisi, niweze kusema kwa kila sekunde, kila sekunde tunafanya nao kazi. Nikisema kila siku ninakuwa napunguza ule umakini wa nini tunafanya na jeshi la polisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niseme tu haki lazima itendeke. Kazi kubwa tunayopewa sisi mamlaka ya mawasiliano ni kumlinda mteja. Hiyo ndio bottom line.
Okay.
Hizi kazi nyingine hizi mnazoziona ni nyongeza tu, lakini kazi ya msingi ni kumlinda huyu mlaji, kwa sababu watoa huduma wanajijua, wanaweza kujitetea.
Hivi.
Serikali ina utaratibu maalum, wanajua kukusanya kodi, hakuna changamoto hapo.
Okay.
Lakini changamoto iko pale mtu yuko kijijini kule, amenunua simu yake, hajui nikinunua hii vocha nitalindwaje, kwamba nitakuwaje na uhakika kwamba hawajakata hela yangu, unaelewa? Hiyo ndio kazi kubwa ya mamlaka ya mawasiliano. Alafu ile quality of service aliyopewa, huduma ile anayopewa, anapewa inalingana na fedha anayolipa. Isiwe kwamba watu wa vijijini wanapewa hawa wapewe tu nani hizi za mabaki, au wengine wapewe nzuri kwa sababu wanakaa mjini. Hapana.
Sawa, kumradhi
Unisaidie.
tutakuwa nakatiza, kuna maswali ambayo naingia hapa naona ya msingi sana.
Ndio sawa.
Naam.
Kwa mfano kama Innocent Mbura kwenye Facebook ananiambia nimemsajilia mke wangu. Je, nina matatizo gani? Na kwa sababu mke wake hana kitambulisho cha NIDA.
Ni kosa la jinai kusajili line na kumpa mtu mwingine, ni kosa la jinai. Soma vizuri kwenye
Kwa hiyo hata kama akija TCRA kujaribu kuapprove, mimi nina line mbili za mtandao X.
na sababu ni kwamba nimemsajilia mtu mwingine, ni kosa.
Au hata asiposema.
Sababu amesema yeye, amesema, amekuwa wazi kwamba amemsajilia mke wake, ni kosa la jinai, ni kosa la jinai.
Hairuhusiwi.
Na akisema ajipeleke TCRA, sheria inafuata mkondo wake.
Nimerudia tena. Inafuata mkondo wake.
Sasa hapo hapo kuna Gadiel Nuru ambaye anasema kuna wale mawakala ambao wanatumia namba za NIDA wanapita mitaani. Yani mtu tunasajili, kuna watu nadhani ushakutana na hiyo scenario, mtu anakatiza mtaani hivi anasajilia watu namba za simu, anafika pale ni hauna, leta tutakusajilia.
Sasa hao wengi alikuwa anasajili kwa kitambulisho chake yule.
Ndio.
Sasa wale ndio wanatakiwa sasa wazitambue. Kama mmeelewa changamoto ilipokuwa, hapo ndiko kuna changamoto kwamba mtu ameenda amesajilia watu wote kijiji kizima. Sasa kana line 200. Maana kijiji kina watu wengi
No.
Ndio.
na watu wote wanakuwa labda hawana line, hawana NIDA. Kwa hiyo kila yule wakala anaenda anakuambia huna, yeye anakusajilia.
Ndio.
Yule anaenda na sasa saizi anatakiwa azithibitishe. Atazikumbuka? Hazikumbuki. Haya, kama tuashumu amezikumbuka, atakumbuka hizo 200, atatoa sababu gani kwamba ana line 200?
Oh, kwa hiyo
Oh. I say.
Kwa hiyo tunaondokana na udanganyifu. Mnaelewa pale?
Okay.
Tunachotaka sasa, tunataka kuwa na uhakika, tunadili na kitu cha ukweli. Tunataka kuondokana na udanganyifu. Watu wengi wamedanganya hapa. Mtu amepewa nafasi kusajili watu na Badala ya kutumia ile kwa uadilifu, anaenda anajisajilia tu kitambulisho chake kila anayopasa.
Sasa mimi hapo mwananchi nitakuwa najilindaje sasa na hilo?
Tunachosema huyu kama ameweza kuwagawia wananchi hao wote, anashindwaje kuwagawia matapeli?
Oh, sasa hapa sasa tumeletewa wakala, sisi tunamtambua wakala na sisi imetuletea wakala wake anafanya kazi.
Ndio, lakini
Mimi nitakuwa na hatia gani?
sasa huna hatia, lakini kwa sababu huna utambulisho, hujajisajili, ukatafute usajili wako unaokuhusu wewe.
Oh. Okay. Kwa hiyo ni muhimu kuhakiki taarifa.
Yeah. Ni lazima kuhakiki.
Good. Hapo nimekuelewa.
Yes.
Najitafakarisha tu mkuu wa kitengo Mr. Ringo. Hii kitu ambayo ni kama tumeiskip kidogo hapa na mwananchi wa pili amepiga kuulizia kuhusiana na hizi zinazokuja. Ingiza sasa hivi hiyo hela. Niingizie. Juzi tu sababu naye alipata na hiyo kadhia na mimi pia. Kama una hauko makini unaweza ukajikuta unatuma hela, ndo utapeli huo tunausemea hapa. Hivi TCRA waga mnaonaga moja kwa moja ama hili ni jukumu moja kwa moja kwa hawa wanao wenye mitandao sasa hii, kwa maana ya makampuni ya simu? Yaani waga mnaona kama Chualo ameingiziwa sasa hivi, maana line yangu si yuko huko, nimeisajili TCRA, nyinyi mnanifahamu. Waga mnazionaga na nyinyi hizo message? Yaani kama kungekuwa na uwezekano mna mute hiyo namba isiwe hewani ingekuwa ni kitu kizuri zaidi.
Okay, labda nitoe ufafanuzi kidogo.
Karibu.
Sasa tunahama kwenye mada lakini kwa niaba kwa ajili ya wananchi.
Ila upo, acha tupone hapo hapo kwa sababu umekuja, ndio.
Okay, sawa. Mimi nilitamani tuwe na kipindi maalum cha utapeli. Tungeweza kuikava vizuri.
Ya, nadhani
Tungeikava vizuri, lakini ngoja tuseme kidogo kwa ajili ya mwisho wa yote tunamhudumia mwananchi huyu huyu. Yeah?
Naam, swadakta.
Okay. Niseme kwa ufupi tu na niombe mkiwa na wakati mtuombe tuje tulizongelee hili tu kwa yeah.
Tuliongelee hili kwa mapana na marefu. Sawa, sawa, sawa.
Okay.
sawa sawa.
Sam ameomba kuongea kidogo.
Naam. Okay.
Karibu, karibu Bosi Ringo.
Labda naanza polepole ndio maana naona. Okay. Niseme tu kwamba tumekuwa na changamoto nyingi za uelewa. Watu wengi wanaamini mamlaka ya mawasiliano wanaona kila kitu.
Nikiwemo na mimi.
Lakini sasa nikuulize wewe, tukikupa kazi ya kuangalia message ya wafanyakazi wa East Africa tu wanazotumiana, utakuwa na huo muda?
Kama nina mitambo hapo inanimulikia.
Utakuwa na muda wa kusoma?
Kama ina mitambo inanimulikia.
Utakuwa na muda wa kusoma? Au ni wa East Africa tu?
Kama nina mitambo.
Uwezi. To be honest ni kwamba messages zinazopita mtandaoni, WhatsApp, nini, ni nyingi mno.
Lakini
It's millions and millions. We don't have that time.
Okay.
Hatuna huo muda wa
Okay.
mkipokea
kuanza.
Umekuwa mkweli.
malalamiko, je, mkipokea malalamiko?
Yani twende taratibu.
Naam.
Nataka tuende kimsingi, yani tuelewe
Sawa sawa.
Okay, good.
ule picha kubwa.
Thank you. Karibu.
Kwa hiyo it is not possible. Hiyo ni kwa picha kubwa. Tunakuja sasa kwenye picha ndogo sasa. Kwenye picha ndogo ni kwamba pamoja na hata kama tungekuwa na hivyo, ambapo hatuna pia.
Okay.
Hatuna mitambo ya kusoma messages za watu. Watu wajue kabisa hatuna hiyo mitambo.
Okay.
Lakini tujue tu kwamba simu ni maarufu duniani kwa sababu ya usiri. Mnakumbuka kwa picha kubwa, mnakumbuka Kansela Merkel alilalamika wakati fulani kwamba alidukuliwa.
Yeah, nakumbuka, I remember.
Unakumbuka? Na ilikuwa big issue kwa sababu kiutamaduni simu haitakiwi kudukuliwa.
Okay.
Na kama ikidukuliwa idukuliwe
Kwa sababu maalum.
na kiutaratibu, na si jambo rahisi. Watu wanafikiri kudukua ni jambo rahisi, si jambo rahisi. Kwa hiyo tujue tu kwamba kudukua kisheria hairuhusiwi, na tukipata taarifa mtu amedukua namba za mtu mwingine, mlete hiyo lalamiko, alafu tuone mamlaka inafanya nini.
Okay. Okay.
Katika sehemu tunayotunza sana ni usiri wa mawasiliano. Sasa kwa kuzingatia hilo, unapotumiwa message ya kutapeliwa, hatuwezi kuisoma, hatuwezi kuiona. Ni wajibu wa yule aliyetumiwa message alalamike. Asipolalamika, hatutakaa tujue kwamba alitumiwa message ya ulaghai.
Okay.
Na mahali pawili tu ambako tunaweza kupata zile message ni kwenye simu ya aliyetuma au kwenye simu ya aliyetumiwa.
Okay.
Kwa hiyo ndipo tutakaweza kusoma ile message. Kwa hiyo kwa utaratibu wa kawaida mtusaidie tu wale wananchi wenye malalamiko hayo wapeleke malalamiko, na hususan kama ni ya utapeli wapeleke polisi. Kuanzia pale tunaweza kufanyia kazi.